Pale na tuzidi kuwa na upendo na tutamani sana karama za rohoni. Karama ni mzuri za Roho Mtakatifu zinapofanya kazi kanisani ni kitu cha ajabu sana, ni kitu kizuri, ndio mwili wa Kristo uzidi kukamilika. Kwa inasema kitabu hiyo ya Korintho wa kwanza 12 pale, ndimi zinenwe nazo nazo zikitafsiriwa, zinenwe nazo nazo zikitafsiriwa. These are gift of the Holy Spirit. They are in the Bible and they have to work in the church according to the word of God. Bwana Yesu asifiwe. Kanisa yote ya roho unapoitazama ama unapoikuta mahali itwe ni ya roho, ni lazima hizi vipawa uzione ndani zikifanya kazi, ni za muhimu, zinasaidianga kazi ya Mungu kuendelea na kuzidi pia kufanikiwa tena zaidi. Wenye naona mtafsiri mmoja ako pale, mwingine ametuimbisha nyimbo. Huku kulikuwa na watafsiri wengine, kumekuwa na watafsiri wengine last year. Unaona wale watu walikuwa na tafsiri ndimi last year. Wenye walikuwa na tafsiri ndimi wako wapi? Eh? Bwana Yesu asifiwe. Hebu nione mikono juu, naona mmoja ako ready ni mzuri. Hii shida iko na watafsiri wangapi? Kuna mmoja sioni. Huyo mwingine nani? Mtu wote hii kanisa anajua ameitafsiri ndimi, nione mkono juu ameitafsiri ndimi. Ila kwa ushirika. Bwana Yesu asifiwe. These are the gifts. Ukisikia Mungu akisema azaliwe, si azaliwe na njia nyingine. Ni hiyo kipawa amekupa ifanye kazi. Hana mambo ingine, that gift he has given you. Hiyo kipawa amekupa. Wewe mzee, wewe mama, wewe kijana, wewe msichana, hata watoto wetu hawa wadogo mnaonanga. Unaona watoto wadogo? Hawa watoto wadogo mnaonanga ndani yao kuna vipawa vya ajabu sana na sitiriwe marani na siobewe. Hawa watoto wadogo wako na mpaka vipawa vya kuongea na lugha mpya. Bwana asifiwe. Wako na hizo vipawa ndani yao, ni venye tu watoto wanaonekana kama hawafai ama hizo vipawa ni kama hawako nazo. Wanafaa zaidi na hizo vipawa wako nazo na zinafaa zifanyizwe kazi. Haleluya. They are inside them na they have to do the work of God totally. Haleluya. Mimi najua mtu alitafsiri last year ndimi, bado hiyo kipawa ako nacho. Haleluya. Na ni lazima hizo vipawa zifanyizwe kazi. Bwana asifiwe. Kenye kiko ni lazima zifanyishwe kazi biblically na Mungu atazidi kuwa mwema in the name of Jesus. Nataka microphone moja na tutabarikiwa. Kuja hapa dada, kuja hapa evangelist. Hizi vipawa kuja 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 kuja. Zimeona umeinua mkono juu. Come here. Ni vyema kutafsiri hizi ndimi. Niko na uwezo huo, lakini Mungu ni mwema sababu ukienda ukuta shida kama hili, mtafsiri ni mmoja, na so kuna kanisa hujifichia washirika ama hujifichia watu wengine. Kuna kanisa unakutanga nitaongea sababu nilivyokuwa unakutaka mtafsiri ni pastor kama mimi ama reverend na bibi yake tu, na watakavyo mambo ipite hapo. That church has a problem. Nĩmwaigua Karugu ndaranyita ndeto icio. Wakati utakuta hiyo kipawa ya kutafsiri ndimi iko na seme mimi reverend hapa, shida kama hili lote ati nimeambukiza. Unajua mchungaji ako na uwezo wa kufungua watu. Ako na huo uwezo. Haleluya. Na anavaa kuzaa. Kuzaa sio kitu kingine, ni azae watu wengine wanakaa yeye. Na sio tu wakae hapa, hata kuwatuma watu. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ndio huko hivyo huko ukiona hii kipawa tafsiri ndimi iko na mchungaji kama mimi na bibi yangu peke yetu wawili na hatutaki ipite pale. Hao watu kuna kitu wanaficha. Reverend anaitwa Evangelist Ministry ndio ndaranyita. Kuna kitu nafichwa pale. Hata anasemea kwa nyumba na ndeto fulani tikanamenyeka ni leo. Maneno fulani sijulika na inakanyagiwa chini. Wewe unaona kuna dhambi kanisani, kuna ubaya, lakini waliagana. Hata pengine kwa madhabahu kuna shida. Na miaka na miaka haisemekagi sababu si wao wanasema. Unajua wachungaji wako na uwezo wa kutengeneza laini zao, ama mjui? Eh? Hamjui? Hamjui Israeli kuna wachungaji wanajua kutengeneza zao. Kitu yote utaona original. Expect fake mahali. Onadhani cia kauruzi ya mani itikire kuwa original. Gutikoragwo fake na haha kiria. Eh? Kwa hizi hizi tivĩkagwo ndeto. This is why napeanga wengine wafanye ika.
Nigetha venye mtu anasikia kwa Mungu asikie. Bwana asifiwe. Bora hii church laini zote ziandamane kulingana na maandiko. Na maandiko ipitie kwa maandiko, maana inasema dini zineno nazo zitafsiriwe, kanisa itiwe nguvu. Hakuna lingine, kanisa itiwe nguvu na kuna kuwa kuzuri hivyo. Evangelist, si ubarikiwe sana na mwaka mpya kumzalia Jehova. Chukua laini moja hapo na utabarikiwa.
Station Jehova. Sema Jehova.
Rizai, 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 Riziki, Rizai, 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 Rizai.
Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema tumefungua mwaka mpya. Bwana Yesu nasifiwe. Mwangaza wa Mungu umetumulikia na Mungu anasema utukufu wake umejaa katika jina lako.
Amen.
Station Jehova.
Rizika, Karazai, Rizaka, Rizaka, Rizai, Rizai, Rizai.
Bwana Yesu nasifiwe. Mungu anasema tukiendelea kukang'ang'ishwa hatua kwa hatua. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Tutaenda na mwangaza wake na Mungu atatumulikia zaidi. Station ni Jehova.
Riziki, Riziki, Rizai, Rizika, Rizai, Rizaka, Rizai.
Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema tunyenyekee zaidi.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Tuishi kunyenyekea venye tunaambiwa na kiongozi wetu. Bwana Yesu nasifiwe. Na ni mbali tunaenda. Station ni Jehova.
Riziki, Riziki, Rizai, Rizika, Rizika, Rizai, Rizai.
Rudia station Jehova.
Riziki, Rizai, Rizaka, Karazai, Riziki.
Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema tukikubali kunyenyekea na kutii zaidi, Mungu atatupanua na kutunyenyekea zaidi sana. Station Jehova.
Rizaka, Razika, Rizai, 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 Rabi, Riziki, Riziki, Rizai.
Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema venye tumeanza mwaka mpya tena ako pamoja nasi na tunaenda mbali na kuvumilia kwingi. Bwana Yesu nasifiwe. Station Jehova.
Rizika, Riziki, Rizaka, Rizaka.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Kuvumilia kwa Mungu ni kuzuri. Bwana Yesu nasifiwe. Na Mungu atawabariki.
Okay, mshikilie, mshikilie asiogope kwa kiti. Mshikilie huyo amemaliza yake. Shikilia ukiona ama okay.
Okay, station.
Okay, Bwana asifiwe. Kuna mtafsiri mwingine unaona huko ndani? Nani nione mkono juu. You have to bear fruit for the Lord. Haya, haleluya. Endelea na hiyo ingine, utabarikiwa evangelist.
Sema Jehova.
Iya Jehovah Q, Master Divine.
Pigia station Jehova.
Iya Jehovah, Iya Q, Master Divine.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Mungu amesema ametuangazia na mwangaza wake na hakuna giza mbele zetu. Station Jehova.
Master here, Iya Q, Jehovah, Master.
Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema mahali tumefika ni vita amepigana zaidi. Bwana Yesu nasifiwe. Na Mungu anasema ataendelea kupigana. Station Jehova.
Iya Master here, Iya Q, Jehovah, Iya Master, Jehovah, Q, Master here.
Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema nguvu zake zimefanya kazi. Bwana Yesu nasifiwe. Na atazidi kufanya kazi. Bwana Yesu nasifiwe. Station Jehova.
Master Jehovah, Iya Q, Master Iya Jehovah, Iya Q, Master Jehovah.
Bwana Yesu nasifiwe. Na Mungu amesema tunyenyekee zaidi. Bwana Yesu nasifiwe. Tuwe watu wa kunyenyekea katika mioyo zetu. Bwana Yesu nasifiwe. Tuweze kuonekana katika hizi mili, tuonekane katika roho. Bwana Yesu nasifiwe. Station Jehova.
Iya Master Jehovah, Iya Q Line, Iya Jehovah Q, Iya Master Jehovah, Iya Master.
Why like?
Iya Jehovah, Master Iya, Iya Jehovah, Iya Master Iya, Iya Q, Master Jehovah, Iya.
Bwana Yesu nasifiwe. Kwa Mungu ni kuzuri na saa zingine kuna kuanga kubaya. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu anasema na kwa sababu mwenye tuko naye kiongozi mwenye tuko naye, Bwana Yesu nasifiwe. Anatuambia mambo mingi. Bwana Yesu nasifiwe. Na Mungu amesema tusio watu wa kutoa. Bwana Yesu nasifiwe. Chenye tumeambiwa kiwe kwa kujenga na sio tunaenda na huko vile tumeambiwa Bible study twende ukitoa Mungu ije. Bwana Yesu nasifiwe. Ni kwa sababu kuna wakati wa Mungu fika anatoa chenye akifai katika jina lake. Station Jehova.
Iya Master Jehovah, Iya Q Jehovah, Iya Master Iya, Iya Q Jehovah, Iya Master Jehovah Q, Master Iya, Father Raika, Ination Q, Iya Jehovah, Iya Master, Jehovah Divine, Q Master.
Why Raika?
Iya Kinesh, Iya Q, Jehovah Ka, here Jehovah Master, here Q, Jehovah Dear, here River, Jehovah Q.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Mungu amesema sina lake hakuna giza. Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Na anaikanyagisha hatua kwa hatua. Bwana Yesu nasifiwe. Na hakuna neno linatokaga nje. Bwana Yesu nasifiwe. Nasi tunaambiwa tuendanishe hivyo hivyo. Bwana Yesu nasifiwe. Na kwa sababu naye mwenye hata tii hivyo, Bwana Yesu nasifiwe. Kwa Mungu hata kuna kuwakanga na kiboko. Bwana Yesu nasifiwe. Na kwa sababu ya kungojea kiboko ya Mungu, afadhali kutii. Bwana Yesu nasifiwe. Naye Mungu atakubariki sana. Station ni Jehova.
Here Master Jehovah, here Q Jehovah, here Master, here Master Jehovah, he Master Jehovah Q, here Here, here Jehovah Master.
Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema madhabahu yake iko na mwangaza na nguvu nyingi sana.
Amen.
Station ni Jehova.
Here Master, here Jehovah, here Q, here Master, he Master, he Jehovah, he Dia, he
Bible Nation T.
he.
Kwa nini Jehova? Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen. Nasikia.
Rudia station Jehova.
Here Master, here Jehovah.
Bwana Yesu nasifiwe.
Amen.
Tunaambiwa kupitia hii madhabahu, Bwana Yesu nasifiwe, tuwe watu wa kusikia. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Kwa sababu Mungu anaona kuna watu, Bwana Yesu nasifiwe, hawataki kusikia.
Amen.
Bwana Yesu nasifiwe. Lakini wacha nikwambie, huwezi jiongoza. Bwana Yesu nasifiwe. Ni lazima tuongozwe na mwenye anafaa. Bwana Yesu nasifiwe. Na Mungu atakubariki sana. Kesho ni Jehova.
Here Master, Jehovah Q, here Master.
Ngoja tuombee watu. Simameni juu tuombee watu. Bwana Yesu asifiwe. Maandiko tulipokuwa tumemaliza mwaka alituambia wenye ambao waliokoka ama katika shida la Jehova na kuzaa imekuwa ni shida miaka 3. Maana inasema mwenye kuangalia shamba akaongea na mwenye shamba ya kwamba huu mti usikatwe kwa wakati huu, nipe mwaka mzima. Kama kuna mtu akona kibarua kizito ni Reverend Njoroge huu mwaka. Ni sababu unaweza sikia Biblia ikisema kukatwe we ucheke tu na mama. Lakini kuna wakati unaweza penda kwenda church ishindika. Are you getting that? Kuna wakati unaweza penda kutumikia Mungu, yaani unapenda lakini ishindika. Are you getting that? Mumeiona church katika church ila hii ama kwingine umeitembea kwa kuta mtu amekuwa rejected na Mungu, anajaribu kufanya fanya tu mambo kanisani Mungu au kujiforce kuwa na Jehova. Haleluya. Huu mwaka ni lazima tuwe katika hali ya kazi, ni sababu ninajua ya kwamba lazima tufike. Haleluya. Tena nipa lazima tufike. Msalimie mwambie lazima tufike. Na ulize hiyo nipa roho yake iko namna gani mwaka mpya? Hebu salimia hiyo nipa muulize roho yako iko namna gani mwaka mpya? Haleluya. How is your heart? Ulize hiyo nipa tena, how is your heart this new year? Bwana asifiwe. Unaona hiyo roho? Hiyo roho huu mwaka ndio tunadili nayo. Na sababu unajua pale maandiko haisemi kama hiyo mti ilizaa ama haikuzaa. After one year haisemaki. Kwa hiyo ni mtu mahali pake afanye kazi kwa bidii zaidi. Ndio mwaka tunapoelekea kuumaliza mtu atikiwe right kwa sababu ya kufanya kazi ambayo ni ajabu. Mimi kutoka Monday tulipoachana, kutoka Monday sijapumzika, nimekuwa nikifanya kazi hujaiona na ni lazima nifanye mwaka mzima. Haleluya. Haya, ulize hiyo nipa kama ameanzia pande yake, muulize hiyo nipa hivyo. Ai, muulize hiyo nipa kama ameanzia pande yake kuangalia mambo. Pengine kwa miaka 3 umekuwa mtu wa kukasirika, umeanza kushughulikia hiyo. Pengine umekuwa mtu wa kutukana na umeshughulikia hiyo. Pengine umekuwa mtu wa kufanya hiyo mambo hiyo. Umeanza kuyashughulikia. Ngoja nikwambie 12 months sio mingi. Leo tuko tarehe ngapi? Haya, kwa hivyo mwezi wa kwanza umesha ondokewa na siku kadhaa eh? Kwa hivyo you have to be serious in God, ni sababu hivyo ndivyo kuko. Inua mikono juu tuombee roho.
Utaweza kubarikiwa. Sababu wewe hujui ni roho ya nani inaonekana. Si lazima tuombee zote. Wewe hujui ni roho ya nani. I have to pray for all the hearts for them to bear fruit for the Lord. Na ninajua kwamba pengine Disemba umetumia pesa, wakati mwingine hukufanya mahesabu vizuri, unawaza mambo ya shule kesho. Unajua watu wengine hapa usifikiri ati roho inaweza kuwa ngumu sababu ya kukosewa ama sababu ya nini. Kuna watu wanafanya mahesabu ya kesho. Kesho ni Monday, Tuesday kufungua shule, mtu hana pesa. Hiyo sio kile pesa ni hiyo hela nakata mwile. Msalimie mwambie ni yeye anapeanaga. Yeye unafanya mahesabu unaona unahitajika 40K na saa hii huna hata 100. Let me tell you, tahuthia ngoro. Huthia ngoro yao. Ndugu makite. Mimi nataka nikwambie Mungu ndiye husomeza watoto. Mungu ndiye hufanya tukule na tuku na ndiye hufanya tulipe school fees. Ndiye anafanya tuwe na uniform za watoto. Hiyo mambo yote na inakuwa mazuri. Haleluya. Ulize hiyo neighbor nini kinamstua pengine, ulize hiyo swali, ulize hiyo swali nini? Unaweza kuwa ukisuliwa na nini? Haleluya. Ni usijali, mambo yote itakuwa mazuri. Hii church tukiondoka hapa by ule wakati unafaa shule ifunguliwe, watoto wa church wote watafungua shule. Haleluya. Na Mungu atahakikisha watoto wamesoma na Mungu atatenda mambo mema. Jehova, ninakushukuru na kuinua. Mwokozi, wewe ni Mungu mwema, ni Mungu wa ajabu. Tunakushukuru sababu ya kutupenda Mwokozi na kutujali. Wewe ndiye ambaye ulituita na ukatuitia kazi njema ndani ambayo ni yako Jehova Jireh. Katuokoa ukatupa Roho wako Mtakatifu. Kupitia Roho tulipompata Jehova, tukapata vipawa, karama na kazi ambayo ni ajabu Jehova. Angalia ndani yetu umetuleta kwa sababu ya kutupenda Jehova. Na tumekuja hapa tukuzalie na tukufanyie kazi furaha ukiwa mbinguni. Jehova ulisema wewe huwezi sifu wewe mwenyewe. Ni lazima utafute mambo ya watu wengine wa kusifu Jehova na ukawaupa, na ndio sisi Jehova Jireh. Tunasema Mwokozi ni asante. Ndani ya shina Jehova Jireh kuna watu ambao unaona Jehova, moja ama wawili Jehova Jireh ambao wako na roho zimekuwa na mambo mazito. Ambao roho zao unaona haziko chaji Jehova, ni sababu ya kubebanisha. Hiyo mizigo ya kuzuia wazee tumeikataa kabisa. Hey! Hiyo mizigo ya kuwekelewa na shetani na mwojipa na mganga ndio mtu atoke chaji bure. Hey! Huo ufalme wote Jehova nimeuondoa. Jehova nimeuharibu. Jehova nimeuteketeza. Kupitia nguvu na uwezo wa Roho Mtakatifu. Hey! Rama shekendere buganda. Jehova umesema kuna watu wakati mwingine husikia maneno na uko nje Jehova. Katikati mwa wiki Bwana inafanya roho zao ziwe mzito. Mara kama ile mademo worshiper ya waganga ya wachawi. Hey! Tumeianguza chini. Jehova mwenye shamba ukanena na yeye na mkaseme sana. Mwaka mmoja watu waangaliwe, mwaka mmoja roho iangaliwe, mwaka mmoja maisha mtu iangaliwe. Imashekereboza ubakateriberibo. Nimetangaza watu watazaa, nimetangaza watu watainuliwa, watu watabarikiwa, ni sababu wewe ni mkuu. Sababu ya kusikia Jehova. Na zaidi ya mambo yote wainue sasa, zaidi ya mambo yote Jehova Jireh waponye, zaidi ya mambo yote wapee pesa. Wenye wanasumbuliwa na school fees, wengine rent Jehova, wengine nguo za watoto za school fees za uniform Jehova. Chenye mtu hana mteremshie Jehova. Neema yako na nguvu yako ionekane, ni sababu wewe ni Mungu. Sasa sababu ya kusikia, kuondolea watu uzito na kutangaza baraka kwa watu wako. In the name of Jesus I pray and I believe.
Sema Jehova. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema amefungua watu wetu. Bwana Yesu nasifiwe. Na hiyo roho Mungu amesema ameona. Station Jehova. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema ataendelea kuiharamisha. Bwana Yesu nasifiwe na kukanyaga hatua kwa hatua. Station Jehova. Station Jehova. Bwana Yesu nasifiwe. Tena tunajua katika madhabahu ya Mungu kuna kuanganga na mipaka. Bwana Yesu nasifiwe. Kuna mahali huwezi pita na kuna mahali unaweza kanyaga. Bwana Yesu nasifiwe. So tunajua madhabahu ya Mungu kuna kuanga na mipaka. Bwana Yesu nasifiwe na tuzidi kutii. Bwana Yesu nasifiwe. Naye Mungu ataonekana. Station Jehova.
Mwambie ongea kwa ufupi kidogo. Na akutazame, kama unataka kutazame uone venye anaona, mwambie utazame. Na
Station Jehova. Why right? Bwana Yesu nasifiwe. Tunaambiwa katika ndani ya madhabahu na madhabahu ni reverend. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu ameachilia silaha za kufanya kazi. Bwana Yesu nasifiwe. Bwana Yesu nasifiwe. Na ukisikia silaha za kufanya kazi, Bwana Yesu nasifiwe, ni kwa sababu Mungu aliambia Moses. Bwana Yesu nasifiwe, amempia nguvu na uwezo. So mchungaji unaambiwa na Mungu, silaha za kazi ameachilia ndani yako. Bwana Yesu nasifiwe. Na kazi ya Mungu itaenea zaidi. Station Jehova. Mungu amesema katika kio yako ameangaza mwangaza kuu. Bwana Yesu nasifiwe. Na nyumbani na yeye. Bwana Yesu nasifiwe. Na Mungu amesema ameachilia nguvu ndani yako ya kufanya kazi ya Jehova na kupomoa. Bwana Yesu nasifiwe. Na Mungu amesema amesaini kazi yako na utaenea. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema kuna mipango ilikuwa nayo na yote Mungu ameisaini na amepiga muhuri. Hata mbingu ni shangwe na vigelegele na utukufu mingi ya Jehova imejaa katika madhabahu. Station Jehova. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema mbingu iko pamoja nasi siku ya leo. Station Jehova. Rudia station Jehova. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema amefagilia uchafu yote katika jina lake na jina la Mungu ni safi. Station Jehova. Rudia station Jehova. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema kuna watu walikuwa mahali pamoja. Bwana Yesu nasifiwe. Ni kuzunguka mahali pamoja, lakini Mungu amesema hiyo yote ameondoa. Station Jehova. Bwana Yesu nasifiwe. Na mipaka katika kazi ya Mungu. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema anasimama. Station Jehova. Bwana Yesu nasifiwe. Mungu amesema ametuondolea mipaka yote, ni kutumikia Mungu zaidi. Station Jehova. Bwana Yesu nasifiwe. Na Mungu amesema tukiendelea kufanya kazi yake, mkono wake uko juu yetu mahali popote. Bwana Yesu nasifiwe. Station Jehova. Station Jehova. Bwana Yesu nasifiwe. Na kazi ya Mungu katika jina lake ameipigia makofi na imeenda level ingine. Station Jehova. Mungu anasema injili yake itaenea zaidi kona zote. Station Jehova. Okay, Master. Bwana Yesu nasifiwe. Na Mungu anasema ako pamoja nasi.
Okay, thank you, thank you, thank you.